Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
E bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na mshambuliaji wa klabu ya Young Africans Waziri Jr mara baada ya siku ya jana kufanikiwa kuonesha ufalme wake ndani ya uwanja wa CCM Kirumba. Nyota huyo ameweza kufunguka na kueleza kwamba bado anafikiria kiatu cha ufungaji bora baada ya kufunga bao lake la kwanza mbele ya KMC. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba Waziri Jr amesema kuwa ndoto yake ni kuwa mfungaji bora wa msimu 2020 2021 baada ya kufunga bao moja kwenye ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya KMC, ambapo mchezo huo ulipigwa siku ya jana Oktoba 25 uwanja wa CCM Kirumba. Yanga na kibarua cha kusaka pointi tatu mbele ya KMC na ilifanikiwa kufanya hivyo baada ya kupindua meza kibabe kwa kuwa ilianza kufungwa na wapinzani wake kunako kipindi cha kwanza cha mchezo. Dakika ya 26 Hassan Kabunda, winga mzawa wa KMC, alipachika bao moja kali akiwa nje ya 18 baada ya kujikunjua na kupiga shuti lilotibua rekodi ya clean sheet za Metacha Mnata ambaye alikuwa hajafungwa baada ya kukaa langoni kwenye mechi tano mfululizo za ligi kuu ya Tanzania bara. Bao hilo liliwekewa sawa kwa mkwaju wa penalty na Tuisila Kisinda dakika ya 40 baada ya mwamuzi wa kati Ramazani Kayoko kutafsiri kuwa Michael Sarpong ameweza kuchezewa faulo ndani ya 18. Waziri Jr ambaye ameanza kwa mara ya kwanza kunako kikosi cha kwanza aliweza kupachika bao la kwanza dakika ya 60 kwa pasi ya Faridi Musa na kutoa jezi kuonyesha maneno aliyoyaandika namna hii, The King of CCM Kirumba Stadium, na kwa kitendo hicho alionyeshwa kadi ya njano na mwamuzi wa mchezo huo. Waziri amesema kuwa ndoto yangu ilikuwa ni kushinda. Nimecheza mechi 60 za ligi kuu bara na nimefunga mabao 34 kwa makipa wote ambao walikuwa wamewahi kusumbua ndani ya Bongo. Nilikuwa nimeshawafunga isipokuwa Juma Kaseja, hivyo kumfunga leo kwangu ni furaha. Malengo yangu ni kuona kwamba ninaweza kuwa mfungaji bora na hilo linawezekana, kwani msimu uliopita nilikuwa nafasi ya pili baada ya kufunga mabao 13. Msimu huu malengo yangu ni kuwa mfungaji bora, ameweza kufunguka mshambuliaji huyo ambaye aliweza kujiita mfalme wa CCM Kirumba. Ushindi huo uliweza kuifanya Yanga kuwa nafasi ya pili na pointi zake nafasi ya pili wakiwa na pointi 19 kibindoni baada ya kucheza michezo 7 na imeweza kushinda michezo 6 na ina sare moja. Kinara ni Azam FC wenye pointi 21 akiwa ameweza kucheza jumla ya mechi 7, hajapoteza mchezo mpaka sasa. Sasa niweze tu kukumbusha nyota wa Yanga ambao wanaongoza kwa idadi ya mabao pamoja na kutoa pasi za mwisho ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, ambapo wafungaji wa Yanga Sport Club kwa msimu 2020 2021 ni Michael Sarpong, yeye amehusika goli moja. Lamine Moro yeye ameweza kushika nyavu mara mbili, wakati Mukoko Tonombe mwenyewe akiwa ameweza kufunga magoli mawili, huko Carlos Carlinhos yeye akiwa amefunga bao moja, wakati Yacouba Songne naye pia ameweza kucheka na nyavu mara moja. Haruna Niyonzima amefunga bao moja, Tuisila Kisinda na bao moja, pamoja na Waziri Jr pia naye ana goli moja. Jumla ya magoli ya kufunga hadi sasa hivi Yanga wana mabao 10, wakati wapiga asisti Yanga ndani ya msimu 2020 2021 ni Carlos Carlinhos akiwa ametoa pasi mbili za kufunga, Tuisila Kisinda TK Master pia naye ametoa pasi mbili, Deus Kaseke akiwa ni mzawa aliweza kutoa pasi mbili, huku Mukoko Tonombe akiwa naye ametoa pasi moja, Faridi Musa akiwa pia ni mzawa ameweza kutoa pasi mbili, ambapo mchezo wake dhidi ya Polisi Tanzania aliweza kutoa asisti kwa Tonombe Mukoko, na mchezo wa jana pia Faridi Musa aliweza kutoa asisti kwa Waziri Jr na kufanya Yanga wakaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, ushindi ambao uliweza kuwapeleka Yanga kunako nafasi ya pili kunako jedwali ya ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo huu ukiwa ni msimu mpya wa 2020 2021.